Kukuza uchumi wa mataifa ama wa nchi wanachama. Ni saa 2 dakika 38, tunarudi hapa.
Okay.
Hii ni Sauti ya Asubuhi.
Siku 7 za kufunguliwa. Kanisa la Nuru ya Jioni lililopo Merelani Tunduma kwa Mchungaji Moses Kita linakukaribisha katika mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika uwanja wa shule ya msingi Tunduma kuanzia tarehe 13 mwezi wa 7 2026 mpaka tarehe 19 mwezi wa 7 2026. Muda ni kuanzia majira ya saa 9 alasiri mpaka 12 jioni. Mhudumu wa mkutano huo ni Nabii Paul Shariti kutoka Lubumbashi, Kongo. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu. Kwa maelezo piga simu namba 0752475625 au 0758381058. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo atawaweka huru. Karibuni.
Je, unahangaika, unapata shida, ni wapi utapata vifaa bora vya muziki? Basi jibu ni Smart Music, wauzaji wa vifaa vya muziki original kabisa na kwa bei rafiki, kama vile drum set, power mixer, booster, microphone wireless, mic aina zote, vinanda, gitaa aina zote, pamoja na spare zote za vifaa vya muziki. Smart Music, duka liko Tunduma mjini, barabara ya kwenda Sumbawanga, mkabala na Tunduma Hotel. Ili kupata maelezo, piga simu namba 0769 46 61 25 au 0710 42 79 07. Karibu sana Smart Music kwa vifaa bora vya kuaminika.
Karibu katika hospitali ya Eva, mahali salama kwa huduma bora za afya. Tunatoa huduma zifuatazo: vipimo vya maabara na vipimo vya mionzi, yani ultrasound na x-ray, kliniki ya baba, mama na mtoto, huduma za upasuaji mdogo na mkubwa, huduma za wagonjwa wa nje na wagonjwa wa ndani, huduma za afya, tiba na ushauri wa lishe, matibabu ya kinywa na meno. Pia tunapokea bima za afya NHIF na Asembo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747 868 888. Afya yako ni kipaumbele chetu. Karibu hospitali ya Eva, ubora ndio ubobezi wetu. Ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe. Hii ni sauti ya asubuhi.
Yes, dakika 42 mara baada ya saa 2 tumerudi tena mara baada ya kusema nao wale ambao watupata nafasi ya kuwa hapa asubuhi. Bila hawa sisi
Mambo magumu bila hawa.
kwisha, sisi kwisha. Sawa, tupo katika dondoo za magazeti. Njibali kuwa kamata gazeti lingine tayari.
Ya, kwa kuwa ameshafika Teddy hapa aendelee na zamu yake.
Okay.
Sawa, mimi nikamate gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa inaandika taaluma ya sheria ilinde uhuru na maslahi ya taifa, ataka kuongezeka weledi wa kutafakari na kujibu matamko ili kulinda uhuru. Habari hii utaisoma ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga. Na katika habari picha yuko hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi mawakili wageni mbalimbali, mawakili na wageni mbalimbali kabla ya kufungua mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha mawakili wa serikali Tanzania katika kituo cha mkutano cha kimataifa Arusha kule inaitwa ICC ya Arusha.
AICC.
Yuko hapa katika habari picha. Lakini habari nyingine inaandika miaka 50 Sabasaba, Dkt. Mwinyi ataka Watanzania watumie teknolojia kukuza biashara.
Habari hii utaisoma ukurasa wa pili gazeti wa Machinga. Lakini habari nyingine inaandika waziri wa fedha aipongeza TPA ni kwa kuongeza ufanisi bandari ya Tanga kwa uwekezaji, bila shaka kuna neno limefutika hapo, na kwa uwekezaji mkubwa na maboresho ya miundombinu. Habari hii utaisoma pia kwa undani gazeti hili wa Machinga. Lakini habari nyingine inaandika serikali yaishutumu BBC kwa upendeleo, yaanza tathmini ya hatua za kuchukua. Serikali yaishutumu BBC kwa upendeleo, yaanza tathmini ya hatua za kuchukua.
Ile ya nani ilifika wapi?
Ya nini?
Ya ile shirika lingine.
CNN.
Hii ni CNN wale.
Kwa Larry, kwa Madowo ile ni CNN.
Kwa?
Kama kwa Larry Madowo ni CNN.
Ni CNN Ile ya kipindi cha Oktoba.
CNN. Yeah. Si ndio CNN hiyo?
Ndio anauliza ilifika wapi?
Ndio nawauliza kama ni hiyo, mimi sijui ni hiyo.
Aha.
Hapana, hii ni ya BBC, naomba nisome.
Hii ni ya BBC. Sasa nataka mwendelezo kwa sababu na kwenyewe kulikuwa na hatua kadhaa za kulalamika kwa serikali yetu, na ikasema itachukua hatua kwa sababu imechafua nchi na imeenda mpango, imeenda mlengo mmoja.
Unauliza ile CNN.
Na sasa ni upande mmoja. Kulikuwa kuna bias. Si ndio?
Kati yetu sisi wawili hapa hakuna mwenye majibu
Nikajua labda kama tulifanikiwa kuwashtaki wale, hii itakuwa rahisi.
kwamba hii pia.
Hii itakuwa rahisi kabisa.
Sasa taarifa kwa umma ni kuhusu makala ambayo shirika la utangazaji la Uingereza BBC wameiposti kule, kuna documentary ambayo iko kule. Sasa naomba nisome kilichoandikwa kama sehemu ya taarifa kwa umma. Serikali imesikitishwa na makala iliyochapishwa tarehe 13 Julai na shirika la utangazaji la Uingereza BBC kupitia kipindi chake cha BBC Africa Eye, ambayo imebeba maudhui ya upande mmoja yaliyokosa ushahidi thabiti, yenye upungufu wa taarifa muhimu na yenye mwelekeo wa kuichafua heshima ya Tanzania kimataifa. Chombo cha habari cha BBC kimeendelea na mwenendo wake wa kuitangaza vibaya Tanzania kwa tuhuma nzito pasipo kutoa nafasi ya serikali kujibu kama kinavyopaswa kufanya kwa mujibu wa taaluma ya uandishi wa habari, licha ya serikali kuwa tayari kutoa ushirikiano kama ambavyo kimefanya katika makala hii, ambapo kilikataa kutoa nafasi kwa viongozi wawili wa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kufuatia upungufu huo wa kiweledi ambao haukupaswa na hautegemewi kufanywa na chombo cha habari kinachotarajiwa kuwa na heshima kama BBC, serikali ya Tanzania inachukulia kwa uzito mwelekeo wa maudhui ya BBC dhidi ya Tanzania na inafanya tathmini ya kina ya makala hiyo. Mara tathmini hiyo itakapokamilika, serikali itachukua hatua zenye lengo la kulinda uhuru, heshima na usalama wa nchi dhidi ya mashambulizi ambayo yanafanywa kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na kutoa ufafanuzi wa upotoshaji na uchochezi wa makusudi uliojitokeza katika makala ya BBC. Serikali inatoa wito kwa Watanzania wote kuwa makini na chokochoko zinazofanywa dhidi ya Tanzania kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na inapenda kuwahakikishia wananchi wote kuwa itaendelea kusimamia misingi yote ya kudumisha amani, umoja na mshikamano wa Watanzania wote, huku ikitekeleza afua mbalimbali za kukabiliana na changamoto zinazojitokeza kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa lengo la kuimarisha ustawi wa jamii. Imesainiwa na Gerson Msigwa, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali.
Kuweni makini.
Wenzangu, mnaweza mkawa mmenizidizidi vitu, hasa nyinyi mliosomea masuala ya sayansi ya siasa, mnisaidie kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Hapo imesainiwa na Gerson Msigwa ambaye ni msemaji wa serikali, lakini ndiye katibu mkuu wa Wizara ya Habari.
Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Kwa lugha rahisi, haya maelezo yaliyosainiwa na Gerson Msigwa
Ndio.
ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Exactly. Bila kupepesa macho.
Tunaweza kusema yametoka wizara gani?
Kwenye wizara. Obviously aliko pia.
Aliko.
Wizara ambayo anahudumu kama mtendaji mkuu wa wizara.
Msemaji
Si ndo katibu?
Okay.
mkuu.
Sasa kwenye hili, kwa sababu hiki chombo ni cha ughaibuni, au nayo Wizara ya Mambo ya Nje itakuja na taarifa yake pia,
Inawezekana unachosema na
au wameshirikiana ili itoke kwenye mkondo huo.
zinaweza zikatoka mbili katika namna tofauti.
Okay.
Kwa sababu umesema pia Wizara ya Mambo ya Nje na kuelewa kwamba hiki base yake sio Tanzania, ni Uingereza, si ndio?
Yep.
Lakini kina radio wa shirika, lakini pia mipaka yake haijawa bounded, ni radio ya kimataifa, sio?
Okay.
Maana kinaingia huku kwetu. Lakini pia kwa nini Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo? Kwa sababu pia ina monitor maudhui ambayo yanakuwepo hapa nyumbani, hata kwa media ambazo sio za hapa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Okay, namba 2. Kwenye maelezo hayo kuna eneo moja tu kwa jicho la kihabari.
Yeah.
Mimi ni Mtanzania na sijafurahishwa kabisa na hawa jamaa kama kweli wame iron kitu hicho kikiwa hakijafanyaje?
Akija balansiwa kwa mujibu wao, kwa mujibu wa maelezo ya serikali.
Kwa mujibu wao. Naam. Lakini kuna eneo umesema walikuwa wako tayari kutoa ushirikiano kama walivyotoa kwenye makala ile, kutokuruhusu spika wa bunge,
Alafu Sasa manake naomba nirudie paragraph ili uelewe vizuri.
au mimi sijakuelewa?
Naanzia para inapoanza mpaka inapoisha ambayo imebeba hicho kitu hapo.
Ndio.
Anasema chombo cha habari cha BBC, na uzingatie, kimeendelea na mwenendo wake wa kuitangaza vibaya Tanzania kwa tuhuma nzito pasipo kutoa nafasi ya serikali kujibu kama kinavyopaswa kufanya kwa mujibu wa taaluma ya uandishi wa habari.
Ndio. Ndio. Kwa mujibu Rebecca.
Licha ya serikali kuwa tayari kutoa ushirikiano kama ambavyo kimefanya katika makala hii ambapo kilikataa kutoa nafasi kwa viongozi wawili wa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Aha.
Kwa sababu makala yenyewe, by the way, inawezekana tunamfumba msikilizaji aelewi, ni makala ambayo inahusu tukio la kupigwa risasi kwa Tundu Antipas Lissu. Ndio maana bunge unaona linahusishwa, unaona spika
Kumbe ndio makala yake.
Ile ya mwaka 2000 na kumi na ngapi?
anahusishwa.
17.
Yes, documentary imetoka sasa hivi.
Ala.
Kwani kumbe ni kama wameunganisha vyote sasa.
Ya sasa mpaka matukio ambayo yamefika leo hii ya.
Ni mwendelezo mpaka yuko ndani sasa hivi.
Ehe.
Sasa ina maana
Na BBC inashutumiwa kwenye makala hiyo hiyo.
ndio hiyo sasa.
Sio hii peke yake. Sasa
Aha, ni pamoja na
Mwendelezo.
kwa sababu ukizingatia hii
ile sasa.
Mwendelezo.
paragraph niliyosema, wanasema imeendelea na mwenendo wa kuitangaza vibaya Tanzania.
Okay.
Okay, kwenye hapo sasa kwamba ina maana hawa waliiona makala kabla haijatangazwa kwamba kimekataa.
So.
Maana walisema walikwenda kumuomba huyo mwandishi ama BBC kwamba naomba tutolee ufafanuzi hapa, wakasema hapana. Au nyinyi mmeelewaje hapa? Au ni vichwa tu vigumu sisi hapa?
Uko sahihi. Uko sahihi kuuliza unauliza.
Kwamba waliona mapema.
Kwa sababu source hawezi kusema naomba unioji.
Naomba unioji. Mbona hapa hujanioji mimi?
Haiwezekani.
Alafu mimi niseme mimi wewe sikuoji, napeleka hivi hivi. Ndio inaonyeshwa hapo kwamba walikataa BBC, maana kilikataa kuwashirikisha spika wa bunge, imekataa na viongozi wawili wa serikali. Mwingine nani hapo? Sasa hii makala kabla haijapelekwa hewani ilikuwa imeonwa na serikali. Ilionaje sasa wakati kama hawajashirikishwa?
Make utata unakuja hapo kwamba licha walikataa.
Haya, tuendelee na gazeti Teddy.
Ndio.
Sawa, gazeti ile Wamachinga linaandika habari nyingine, Samia atimiza ahadi, aipa gari shule ya wasichana Namtumbo. Habari hiyo utasoma ukurasa wa pili gazeti Wamachinga. Lakini habari nyingine inaandika serikali yafafanua notisi usajili wa ardhi vijijini Ngorongoro. Habari hii utaisoma ukurasa wa 4 gazeti Wamachinga sauti ya wanyonge. Ni hayo kwa siku ya leo.
Oh, imetajwa Ngorongoro hapo Njiba. Nasikia msimu huu mnakwenda Ngorongoro. Nyinyi na mbuga ni damu damu ama kwa sababu wanyama?
Si wanyama sisi. Si wanyama.
Wenyewe Simba.
Kwenye kila pori lazima tupite leo. Kila pori. Wanyama porini tulianzia pori la Jangwani.
Sasa hili hamjaanzia. Hili mmekuja kwa msimu huu.
Msimu huu tumeanzia pori la Jangwani. Msimu huu tumeanzia pori la Jangwani, sasa hivi ndio tunaelekea pori mengine huko.
Ngorongoro.
Ya Simba.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, hili ni gazeti la serikali. Wao wanaandika Samia asema tujihami.
Ni muhimu.
Kivipi?
Muhimu kujihami. Usipigwe kizembe. Au unasemaje?
Tujihami kwenye nini?
Mbona mnainamisha vichwa?
Ndio tunamsikiliza.
Au labda tuendelee kidogo, tuendelee kidogo, tuendelee kidogo.
Ndio maana mimi yes, tujue tujihami kwenye nini?
Ikiishia hivi ni ngumu sana.
Kuelewa kabisa.
Mimi nimesemea kwenye usalama tu kwa ujumla. Kujihami muhimu.
Ataka umakini sheria zilinde nchi, wananchi, rasilimali za nchi, tujihami. Asema Tanzania inalinda haki za binadamu, aagiza mawakili wakatae kutumika, tujihami. Kurasa wa pili tutasoma kwa uzuri zaidi.
Ingawa kujihami wakati mwingine kunaleta maswali, unajua eh? Sio tunakubaliana? Ukiwa unajihami sana inaleta maswali pia.
Kwani kujihami ni kufanyaje? Kujihami kwa lugha nyingine.
Kujihami ni kwa lugha ambayo ni ile si utasema si ile fasili yenyewe, sio? Ni kujiweka kando na eneo ambalo ni riski, yani kujitafutia usalama.
Aha. Okay, mfano.
Ndio.
Baba wakati anaenda shambani majira ya alfajiri,
Ndio. Naam.
alishika panga ili kujihami na maadui.
Ndio. Ina shida hiyo?
Haina shida.
Ndio maana hii sasa.
Kwamba kikitokea cha kutokea panga linamsaidia.
Ndio hii.
Ndo kujihami.
Anaua ili awe salama.
Sio kuua.
Sasa si anapanga baba.
Wallahi hiki kichwa.
Sio kuua bwana. Kwani kujihami ni kuua? Unaua.
Sasa si baba ameshika panga.
Irudie hiyo sentensi Njibala.
Tafsiri yake mtu akija vibaya na
Nasema sio anaua,
Eti.
anajihami.
anajihami na hatari.
Basi.
Wewe bwana vipi bwana?
Unachukua panga, unajihami kwamba chochote kitokea kibaya kinataka kukudhuru. Si ndio? Ujihami na hiyo silaha yako.
Unapiga panga.
Ndo nakwambiaje?
Si kinataka kukudhuru.
Ngoja Teddy nimsaidie. Wewe nimsaidie. Kwenye mchakato wa kujihami, ikiwa inabidi sasa ulinde uhai wako, unatakiwa uue hicho kiumbe, ila sio binadamu sasa.
Hicho kiumbe.
Sio binadamu, hicho kiumbe. Si panga unaenda shambani, labda mnyama tu, mbwa mwitu, fisi pale.
Mnyama yani.
Ikiwa sasa unaona kabisa sasa, hata kama hapa nitajitetea kwa watetezi wa haki za wanyama, hakuna namna, huyu ataniua. Basi unafanya.
Unajihami.
Unajihami.
Nimesema lakini sio binadamu.
Unajihami.
Nimesema sio binadamu. Tafadhali.
Sawa.
Sasa kwamba unajihami unaua.
Lakini kuna mtoto mmoja mwanafunzi alikuwa anaenda shule. Njiani akakutana na mbwa anayehisiwa kuwa ana kichaa.
Ndio.
Yule mtoto akajihami kwa kukimbia. Iko sawa hii nayo?
Nayo ni kujihami. Nayo ni kujihami.
Hiyo ni kujihami.
Iko sawa kabisa.
Nayo iko sawa.
Sasa unaona, nataka nikwambiaje, umeona huo mfano wako wa mbwa?
Basi tujihami.
Ule wa kwanza uliotoa wa baba. Ubaba at least ana ujasiri. Amejihami kijasiri.
Yes.
Lakini ile la pili la mtoto.
Kukabiliana.
Huyu mtoto anajihami lakini ni mnyonge. You get my point?
Anakimbia.
Ni mnyonge. Kwa mnyonge.
Kwa hiyo yeye mama amesema tujihami kwa namna gani?
Tujihami.
Mbona mama tulikuwa tuna tafsiri hii ya
Tujihami. Mama yeye anasema tujihami kwa sheria zetu Kwa sheria zetu kuwa na
kama nchi.
Ndio hicho ambacho nilikuwa nauliza.
meno.
Kama nchi.
Okay, sawa.
Kama nchi.
Rebecca.
Basi tujihami. Ukurasa wa pili utasoma kwa uzuri zaidi, lakini habari nyingine, uwekezaji zaidi kutibu saratani mfumo wa fahamu, ukurasa wa 3. Serikali yazidi kuwainua vijana Mbarali Kyela wafikiwa.
Wewe.
Vijana wa Ukwavila pale walikuwa wao wanabeba magunia yanaitwa kutoka kule wale wabebe hapa soko la mazao tunaitwa wabebeaji.
Ndio. Kwani
Labda hii
Yaani
una shida gani wewe?
msamiati huu Agnes anaweza kaujua, wabebelaji si wabebeleaji.
wabeba mizigo. Kwa sababu anaenda sokoni.
Kuna watu wanabeba mizigo pale wanaitwa wabebaji si wabebeaji.
Kwani ndo hawa si wapagazi pia?
Sasa, kwa chandani sasa. Kwa kule wale wa Ukwavila wale walikuwa wanabeba hayo magunia kupeleka kwenye magari, kupeleka kwenye store, kuanua, kuanika mpunga. Sasa hivi wamepewa hizi kutoka kwenye zile bilioni 200. Sasa hivi wao ndo wanaajiri watu pale.
Kwa wameacha kubeba. Hata kwenye hii ya kwao wanaweka wengine.
Na wao wametoa fursa.
Kwa mabosi tena.
Serikali imewakwamua.
Ni hizi 200 za vijana.
Zile B200 kutoka kwa Nanauka.
Ndio maana kwa namsikia Nanauka jana.
Nanauka kapiga jana Mbarali, kaenda Kyela.
Kapiga pasi ndefu.
Kwa hiyo kweli zimetoka Njibala.
Si ndio hizi sasa?
Teddy atasema zimetoka na hazijatoka.
Si ndio hizi vijana, nenda Ukwavila kawauliza.
Na tumeambiwa pale kwamba
nenda kule nani wapi ile Kajunjumele kule Kyela.
Kwamba zimetoka ndani ya mwezi mmoja ni jambo la kupongezwa. Nilikuwa nasikia.
Wamenufaika vijana wangapi?
Kile ni kikundi.
Kama wangapi ndio?
Si kikundi cha vijana wa kwa vila.
Nauliza na maana
Afu kile ngoja tukwambie kimepelekwa Sabasaba.
Kwenye maonyesho.
Kikatafute masoko.
Yaani kimetoka Kyela kimeenda da.
Mbarali Ukwavira.
Dkt. Mwinyi, tujihami bana. Dkt. Mwinyi ataja mambo matatu vipaumbele vya taifa. Tutasoma ukurasa wa 7 wa gazeti hili.
Yeah.
Akemea urasimu, ataka uwazi wajibikaji katika rasilimali za taifa. Utasoma kwa uzuri zaidi. Kwenye habari picha hapa anaonekana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea zawadi ya nakala ya kitabu cha falsafa ya sheria ya Mama Samia kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari kabla ya kufungua mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha mawakili wa serikali Tanzania TPBA katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC Arusha hapo jana.
Ndio.
Yuko hapa waziri wa katiba na sheria Dr. Juma Zuberi Homera katika picha ya watu hawa watatu.
Oh yeah.
Lakini habari nyingine, kampeni ya kisheria ya Samia yamaliza migogoro 15,000, ukurasa wa 4 utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini mitandao ya kijamii yatajwa usafirishaji haramu wa binadamu, kurasa wa 7 utasoma.
Sawa.
Mapato bandari ya Tanga yafikia bilioni 299 kwa mwaka. Na nimalize kwa kusema TSN kutangaza Kiswahili Ufaransa. Gazeti Habari Leo.
Asante.
Tunarudi hapa.
Ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe. Hii ni 92.1 Tunduma.